To matters politics, President William Ruto has continued to criticize and rebuke the united opposition, accusing them of promoting politics of hatred and tribalism. At the same time, ODM leaders have reaffirmed their commitment to work with the broad-based government as the country gears up for the 2027 general elections. Atenka Nagunda reports.
Makelele hawa watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast.
As the series of government project launches continues across the country, President William Ruto has today visited areas in Migori County where he launched the construction of the modern Mabera Market, Kegonga Hospital and the Level 3 Piny Owacho Hospital. During the visit, President William Ruto did not hesitate to criticize his opponents, accusing them of promoting tribalism and politics of hatred in the country.
Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki na ubaguzi na mambo ya migawanyiko na ukabila. Ama mnasemaje? Kuna watu wengine matapeli, watu ambao hawana mpango, wale watu wa siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Mimi nawauliza ndugu zangu, sijui kama tunaelewana. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi Wajaluo, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi sijui wa Kuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu.
Ruto emphasizes determination to continue confronting his opposition until they stop and abandon what he describes as the spreading of inflammatory remarks against him.
Na mimi nimeshawapatia ilani wale viongozi wenye pepo mbaya ya ukabila na chuki, kazi yao ni kuongea ukabila usiku na mchana, kugawanya wananchi. Hawana maono, hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera. Mimi nawaambia Kenya imebadilika, my friends. Watu wa makelele hawa, watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast, nitamalizana na hawa.
However, some ODM leaders have criticized the DCP party leader and former deputy president Rigathi Gachagua, accusing him of causing division in the country.
Hii ndiyo sasa ile Kenya ambayo Wakenya walikuwa wanatarajia, na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki, na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri, kwa sababu kama hatungetoa hiyo upepo mbaya, sidhani kama barabara ingefika hapa Kuria, kwa sababu yeye alikuwa anaeneza mambo ya ubaguzi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila.
ODM leaders have also reaffirmed their commitment to continue participating in the broad-based government, saying they will support the president in his development plans and efforts to unite Kenyans.
Mheshimiwa Rais, umeunganisha Kenya na kuna wale ambao hawakuwa na nia ya kuunganishwa kwa Kenya, wale wa kabila, wale ambao wanazungumza mambo ya shareholders, na nimeona juzi wanasema ati wanatupea mawaidha. Mimi nataka kuwaambia sisi kama watu wa huku Nyanza na watu wa huku Western hatutaki mawaidha yako.
Hawa Wakuria ni watu wazuri na ni watu wazuri sana. Hawa hawawezi kukubali siasa ya chuki kugawanya Wakenya.
Leaders are now emphasizing national unity while calling for peaceful politics, cooperation and sustainable development in Kenya.
Monica. Very good.
Atenka Negunda, KUTV.